Gumzo Mtaani, Gumzo Mtaani.
Mtazamaji wa Kitenge TV, karibu tena kwenye Gumzo Mtaani. Jamani, leo ni Jumamosi nyingine, mambo ni pambe. Leo tuna mambo mazito.
Mambo ni moto.
Hey, mambo ni moto.
Mm.
Yaani nchi imeshakuwa ngumu, uhuru umezidi.
Mm.
Karibu tena kwenye Gumzo Mtaani, utakuwa na mimi Farida Msekwa, unaweza kuniita Rida Baby kwenye ukurasa wangu wa Instagram pale, lakini upande wangu wa kulia nipo na Sasha mtoto wa Kishua, au unaweza kumuita Dida Sheko kule kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini upande wangu wa kushoto nipo na Johari, au unaweza kumuita Mama Kenge Official kwenye ukurasa wake wa Instagram. Jamani wanagumzo, ukituona hapa ujue kuna jambo. Na jambo leo ambalo limetuleta hapa jamani, ambalo ni kubwa zaidi. Sasha na Johari, sasa hivi kuna matapeli wengi. Kuna watu Sasha na Johari wanapenda kutumia majina ya watu. Yaani mtu anafanya kitu kutapeli sehemu kwa kutumia jina la mtu bila kujua kwamba kile anachokifanya kinaweza kikaleta athari gani.
Mm.
Umeona eh? Yaani yeye kwa muda huu anajifikiria nafsi yake tu. Sasha, unamkuta mtu anaenda hotelini mama, umeona eh? Kisa anakuta labda bosi wake anajulikana maarufu, awe mbunge, awe waziri, sijui awe nani, mtu yoyote, hata kwenye media huku unaona mtu anaenda hotelini anaagiza, anatumia jina, bwana mimi nipe chumba hicho chumba, anaenda kulala na mwanamke wake, umeona eh? Anapewa chumba bure mama, anajitanua, anakula. Unajua kwenye mahoteli makubwa au sehemu yoyote kubwa, unapoenda mtu sehemu yoyote, kwa sababu kuna mtu anakujua mtu wa mtu fulani,
Maana ni mnywaji.
Ndio, labda ushaenda naye.
kwa ukisha kwendaga naye. Kwa mtu ukisema bwana mimi nimekuja kwa niaba ya mtu fulani kaniagiza.
Ndio.
Umeona kuna watu wengine wanakuwa hawana shaka kwa sababu si wanamjua mtu hana mambo meusi, mambo yake yamenyooka, mambo yake meupe kama tishu, au sio?
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Unakuta sasa mtu ndo anaingia gharama, afu mwisho wa siku unaweza ukajikuta wewe umekaa nyumbani huna lile wala lile, unapigiwa simu unadaiwa.
Ndio.
Kwanza ukishangaa ile eneo unaodaiwa hujawahi kufika, cha kwanza, maana siku zote unalala nyumbani kwako.
Mhm. Ndio.
Umeona?
Mm. Huna matumizi napo pia.
Huna matumizi napo, hujapewa taarifa kama kuna mtu kaenda kulala kule.
Mm. Mm.
Umeona? Yaani wewe taarifa unakuja kuzipata za madeni, na hilo deni sio deni moja. Yaani unaambiwa huyu mtu kalala wiki nzima. Upo.
Mhm.
Kwa hiyo unatakiwa umlipie.
Eh,
Unamlipia yeye.
Lakini sasa unajua hicho ni kitu gani? Unajua Farida na Johari, huo unaitwa ukavu uliopitiliza.
ndio.
Na huo ni utapeli ambao, yani utapeli wa kipumbavu, kwa sababu kile unachokifanya ni lazima, yani lazima tu kitajulikana. Wewe saizi ukalale kwenye hoteli ya mtu unamtaja bosi wako. Na bosi wako yani saa nyingine huna ubosi wa hivyo na yeye.
Mm. Ndio.
Ila wewe unalazimisha kuwaonyesha watu kwamba yule unamuweza,
Mm.
Kwa sababu upo karibu naye.
kwa sababu upo karibu naye.
Ndio.
Na ni watu wengi sana hivi vitu wanavifanya tunawaona.
Ndio.
Mtu anaweza akatoka hapa akaenda dukani kwa Mangi, unamjua yule nani yule dada anakaa pale kwenye kigeti cha kuni.
Mm.
Kasema hivi unipe na nini nitakuletea kile. Hata kama sijakuletea mimi nitakupitishia, wakati mimi mwenyewe unaenda kunitaja, mimi wewe hujaniambia chochote, umeenda kumalizana na mwenye duka.
Mm. Ndio.
Kabisa.
Sasa wewe ukatokea hapo ndio katapeli ukalala kwenye hoteli ya watu. Nyumbani kwako kuna kunguni.
Hapo.
Kama unataka starehe kwenda kulala hotelini, si utoe hela yako mfukoni kama unaiona nzuri.
Mm.
Maana kitu kizuri kwanza, ndio mimi juzi niliuliza. Unakunywa bia, yani unakaa na mtu, je, kile kinywaji unachokunywa mwenyewe unaweza kujinunulia?
Hapo. Mm.
Au kwa sababu mwana ule mtu anabadilisha kinywaji?
Ndio.
Je, kile kinywaji unaweza kutoa pesa yako kwenye pocho ukajinunulia? Ndo haya. Umetamani kwenda kulala hotelini, unaenda kumtaja mbaba wa watu kwa sababu anajulikana, unataka umharibie CV yake.
Ndio.
Tafuta pesa.
Unajua kuna watu wameumbwa kwa ajili ya kuja kuharibu tu maisha ya wenzao.
Kabisa kabisa.
Yeye kutafuta hela hawezi. Yeye anataka slope. Yeye anataka kila kitu wamuone yeye nani. Anachukua ndugu zake vijijini anawaleta mjini, anataka kumpa mwenzie mzigo. Kama wewe unaona rahisi, hebu fanya wewe basi kwanza tukuone. Toa hela yako mfukoni, fanya wewe kwanza.
Mm. Ndio. Na mimi kitu kingine hapo nilikuwa nataka niongezee kidogo tujazilizie nyama. Ujue muda mwingine mtu inawezekana labda yule mtu ndio mmeshibana maswaiba, labda kama mimi Sasha na Farida hapa sisi ni maswaiba, tunaweza tukatoka tukaenda sehemu fulani tukawa tumeonekana tuko wote. Lakini mwisho wa siku tumeonekana tuko wote labda kwa nia tu labda ya kujenga kitu fulani au kufanya jambo fulani. Mwisho wa siku sasa tumeshaonekana pale tupo wote, na mimi ndio nimeshajenga pale uaminifu kwamba huyu bwana kijana wangu hivi na hivi, kile ndio kinachokuja sisi kufanyaje kutukosti. Ina maana sisi tunakuwa hatuna shida wala hatuna matatizo, ila wale ambao sisi tunawabeba, tunawaamini, tunaenda kuwaaminisha kwa watu ndio wanaofanyaje, wanaotuponza.
Ndio wanaotuponza.
Na pia mwisho wa siku mtu hiyo inakuwa ni sehemu labda ya biashara ya mtu, si ndio? Yule mtu anakuamini, anamwamini yule mtu kupitia nani? Kupitia kwa sababu yeye amekutaja mtu fulani. Na yule mtu fulani ukiangalia labda una brand yako ni kubwa, au ni hivyo tuseme ni hivyo tu, brand yako ni kubwa, labda una pesa pia, una nini. Kwa hiyo unajikuta mtu unakuja kuingia matatizoni saa nyingine hata wewe mwenyewe huna moja wala 11. Kwa ule utu wako
Kuponza.
Unakuponza kusema ah, huyu labda kijana wangu au mshikaji wangu, acha niende naye sehemu fulani nikaspendi naye, naye afanyaje, aone mazingira yako vipi, umeshanielewa?
Ndio. Na kitu kingine hapo Johari, nitaka niongezee, unajua ni nini? Unajua ukiwa mfano mtu maarufu au mtu unajulikana au una kipato fulani, mara nyingi ukijitenga watu wanakuambia wewe una roho mbaya, upendi wewe binafsi, upendi kukaa na watu, upendi kuishi na watu vizuri.
Binafsi
Na hao watu ukikaa nao karibu, yani ukiwasogeza kwako karibu, yani ukiwa sehemu nao wapo, mnacheka wote, mnakula wote, hao wote na ndio wanakutumia vibaya sasa, umeona?
Ndio.
Alafu hamna kitu kibaya ambacho watu hawajui. Unajua kutengeneza brand ni kitu kikubwa sana, alafu kinachukua ni muda mrefu sana, kwa sababu unataka, mfano mimi leo hapa, umeona, naanza kutengeneza jina langu, naanza kidogo kidogo kidogo, nafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya tangazo, yani nahangaika, najikusanya kufanya vitu vingi ili at least nisimame pale ambapo nataka kusimama.
Kikubwa sana. Ndio. Taratibu taratibu we. Ndio.
Umeona? Alafu unajua kutengeneza kitu unachukua muda mrefu, lakini kushusha jina la mtu
Ni dakika hii
Ni sekunde.
ni sekunde au dakika hii, umeona?
Ni sekunde.
Kwa sababu kitu kimoja tu kikifanya kitu kibaya ni sasa kwenye haya makampuni, umeona?
Ndio.
Unakuta kampuni kwenye hizi labda kampuni za radio, sio kampuni ya kitu fulani au nini, umeelewa?
Ndio.
Ukitumia brand ya mtu vibaya kusemi yote, unakuta kwa mfano labda kwenye hawa hizi kampuni hizi zinajaga ma t-shirt hizi, umeelewa?
Yes.
Unamkuta mtu kagawa t-shirt kwenye zawadi, lakini sasa mtu mwingine ile t-shirt kapewa, kisa tu iliandikwa nembo ya kitu fulani, basi
Fulani, kitu fulani.
kosa.
kosa kama nembo hapo imeandikwa Rida Baby, basi hiyo nembo Rida Baby yeye kila sehemu anapoenda, mimi bwana nafanya kampuni ya Rida Baby bwana, anajitamba tena.
Anakwenda naye.
Watu wengine hawajui, wakishaona tena Rida Baby ndio huyu mwingine, sasa ndo yule mwenzako akipata vitu mambo anayofanya mauzauza, mtu tena shaka, huyu ndo Rida Baby mnamjua mimi mfanyakazi wake au vipi?
Ndio. Au vipi? Au
Umeelewa?
Eh,
Au kachanganyikiwa.
kachanganyikiwa.
Mtu anafanya mambo meusi, mtu anachafua kwenye bao, kuna watu wengine wanafanya vitu vya ajabu, mtu anashangaa, hivi hao huyu ndo mfanyakazi wa pale au sio?
Ndio.
Kumbe mtu tu mwananchi kwa sababu tu alipewa zawadi au mtu alinini, lakini sasa yeye anajitumia vibaya, anajimwamba fai, anatapeli. Na hiyo watu wanafanya vitu vingi Sasha na Johari, unaona?
Ndio.
Na ukiangalia vizuri hata serikali yetu kuna watu wanawakamata bwana. Kuna watu wanajifanyaga wao ndo mkuu wa jeshi, wameshakamatwa sana.
Mtu unatumia kama wanaojifanya hao ndo wakuu wa hivyo vitengo hivyo vikubwa vikubwa. Mtu unakuta kabisa ana zile uniform kabisa, yuko full kabisa kuanzia kiatu chini mpaka juu kichwani. Akikushurutisha hivi unaogopa kabisa. Na kuna mwingine anakuwa kabisa ana baadhi ya vitu pia anakuwa anafanyaje, anakuwa anavifahamu, anakuambia hey, wewe hivi hivi.
na unaamini
Kumbe saa nyingine vile vitu labda vya ndugu yake, vya kaka yake labda, au vya mjomba wake, au vya shangazi yake, umeshanielewa? Kwa hiyo vile vitu akishakuja akishavichukua, akishavivaa yeye, sasa anakuwa kama ameuvaa sasa yeye nini uhusika.
fika eh.
Mwisho wa siku akija akikufuata yeye akikushurutisha, wewe unakuwa unafanyaje? Unakuwa unaogopa. Ukishaogopa, ukishaingia uoga, unaweza kufanya kitu kingine kile chochote. Kumbe yule mtu anatumia vibaya nini lile vazi, au anatumia vibaya nini kile kitu ambacho alicho nini alichokuwa nacho kwa muda huo.
Alichokuwa na tena hapo hapo Johari.
Lakini ngoja ngoja Farida hapo nijazie kidogo. Ndo kama ulivyoongea wewe Makenge. Yaani kwamba mtu yani kwa sababu hata aliokota hata hicho kile. Saa ingine hata hujampa. Saa ingine hata hiyo sare hujampa. Ila yeye kajiongeza tu kakung'ang'aniza kakuomba wewe kwa sababu zile kero usitaki shika. Basi ile tena ndio imekuwa ndio uniform yake. Kila unapokutana naye
Sehemu anayo.
Anayo.
iwe weekend iwe nini, yani yeye ametinga shirt yake.
Yaani kama ni kuvaa, yani anafua, anaanika, anavaa.
Jamani, kama kuna skendo moja pia imevuma sana hapa katikati wiki hii tu iliyoisha hii. Huyo mtu naye ndio alikuwa tabia yake. Kuna mtu sijui kaitisha vikao, sijui kaitisha nini huko kwa watu, kajifanya sijui ana kampeni yake kubwa, hana lolote, kaitisha watu, kaitisha wanafunzi, kaita mziki, kaenda kutengeneza sijui bana mia nyekundu, kumbe hana 10 dawa hana.
Walimu 14.
Kaitisha watu na aliwaahidi kwamba walimu atawapa 50,000 50,000. Atawalipa wanafunzi, atawapa nauli, atawapa na chakula na vinywaji. Hivi ninavyokuambia, kabla hajamaliza ile jambo lake alienda kulifanya la uongo, nasikia akaja akachukuliwa kwa ajili ya madeni.
Unaambiwa shoga yangu, unaambiwa walimu walikuwa wanapiga miayo hatari, kwa sababu kitu kimeanza asubuhi saa 12 unaambiwa mpaka saa 10 watu hawajala, hawajanywa maji. Mama waliambiwa mimaji italetwa muhimu. Alafu ubaya kaeka na mibana, unajua ile mibana tena kampuni kama zote, yani kwa maana walimu wakaona huo uhakika 50,000.
Yaani brand kabisa zile za makampuni zote zile.
Shoga yangu wewe ukiambiwa 50,000 kwa siku.
Na kaweka hadi kwenye makampuni ambayo Wenyewe pia hawajui.
Mm.
Akaamua kutaka tu kumchafua mtu kwa sababu yupo karibu naye.
Mm.
Lakini kwa watu wanaomjua yule mtu walipata ukweli kwamba sio ukweli huyu mtu akili mimi nimesemaje, yule mtu akampime akili,
Mm.
Yaani mm.
huenda kidogo atakuwa na utindio. Au nyewe mnaonaje?
Unajua sio kuna watu wengine wanajichetua Sasha.
Mm. Ah.
Yaani unajua kumwambia kitu, wengine kweli wana matatizo ya akili.
Ndio.
Lakini mpaka mtu anaanda event sijui nini kujichetua ndio kule kutokuwa na uoga.
Mbona akili?
Kuna watu wana ujasiri wa hali ya juu juari.
Mm. Mm. Ndio.
Yaani kuna mtu anaweza akakaa sehemu akazungumza ukajua katumwa kweli, yani katoka huko juu huko akaja akatoa ngazi ya juu.
Ngazi ya juu huko.
Wewe tumekutana mara ngapi matrafiki, unakuta mtu trafiki, kumbe trafiki tapeli anapokusumbua, lete lete nini, lete leseni, mara anagonga gonga gari king king king, mara anahangaika hangaika, anakutafuta vikosa tu.
Mm. Mm. Fanya hivi, fanya hivi. Mm.
Wewe tumbo joto, kumbe sio nani, sio trafiki wala nini,
Uka sio traka sio nani?
Mm.
kumbe ni tapeli tu.
Mm.
Watu wanaenda kuchomesha mpaka vitambulisho mama, uniform mtu anaivaa na mkanda.
Ndio. Ndio.
Tena mimi shoga yangu nilinusurika nusu nusu. Hey.
Ehe.
Baba we, kulikuwa na bwana ule mle mfupi kama mshumaa 300.
Uliingia mkenge na wewe. Mm.
Shoga yangu alikuwa na jezi hizi mbili zenyewe
Mbili.
OG.
za hapo wenye gwanda ambao wale wachezee, ukiwaona unawapisha pembeni, wakubwa nchi unaambiwa mbili kama Mungu.
Mm. Wakubwa wa nchi hao. Mm.
Lakini mimi zilegea zako, unajua ukisoma nao jamani inasaidia jamani.
Mm.
Mwapelekeni watoto shule, unatoa ujinga kidogo inasaidia.
Mm. Mm.
Sasa zile mbwembwe zake anapokuja anakutafuta yani zile jezi unajua mtu ambaye anaweka kwenye gari kigari anaweka kwa nyuma hivi nguo uzione yani.
Giza linatoka kichwani. Mm.
Unajua kuna mtu akifanya kuna zile kazi watu wakifanya yani huwezi kujua.
Kwanza umsikii kama anaongea.
Umsikii. Sasa unaona mtu anajitapa, mara apokee simu, anaanza vipi? Huyo mtu anakuwaje? Ikiwezekana akakusumbua wewe mweke ndani tu. Yaani anataka umjue yeye ni nani, umfanye nini?
Mm.
Shoga yangu.
Sasa ukajuaje?
Nimejuaje vipi habari ya saa 2? Shoga yangu namuona mtu kakamatwa Morogoro mfupi hivi na zile jezi. Mimi ndo tamaki mama. Kama Mungu nimeponea chupuchupu.
Eh?
Unaambiwa jezi zote mbili shoga yangu.
OG zile.
Kabisa.
Mm.
Kwanza hajawahi kusomea huko.
Mhm.
Ana kitambulisho na alikuwa na nyota hizi hapa tatu shoga yangu.
Mtu mbaya huyo.
Upo? Tatu. Hivi angalia huyu ni mtu mwenye ujasiri wa aina gani?
Watu wengine jamani hawana uoga kabisa.
Na alikuwa na kifimbo kabisa. Hii kila kitu ninavyokuambia kakamatwa Morogoro, alikamatwa.
Sasa nisikilize. Ilikuwaje? Nataka kujua ilikuwaje, alienda kutapeli, alienda kufanya kitu gani?
Anaenda kutapeli, nasikia kuna mtu huku barabarani, kuna mtu kazinguana na kaida yake alikuwa anabadilisha magari. Unaambiwa. Sasa hapo ndo kwenye habari sasa ndo nani kamanda wa Morogoro kanazungumza kwenye habari, alikuwa ameenda kumtapeli mtu huyo, alienda kumtapeli. Anafahamiana na yehe naye ana unajua kama unaweza kuwa na ndugu yako naye kama yule mwanajeshi, umenielewa?
Kumbe naye mkali, ana wakali wake naye. Mm, mm,
Anafahamia ndio kumwambia ndugu yake, bwana mimi nimekwama, kuna mtu hivi na hivi.
mm. Na wale wanajua
Sasa yule aliyetoka kule ndo alikuja kusababisha kila kitu kikajulikana. Ndio anapomuuliza sio wenyewe wanajuana, sio
Au wana
wanajuana, una namba
wanajuana vipi.
ishara zao wenyewe.
ngapi, sijui nini, wana salamu zao wale.
Wana mambo yao wenyewe.
Mm.
Nasikia raha hii story tamu.
Wewe ndo anaulizana tena, anaulizwa vipi, sio wenyewe kodi zao.
Mm-hmm. Kodi zao yes.
Hajui.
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 Upo?
Mm.
Anamuuliza vipi?
Mm.
Kimya. Ndo anamuonyesha tuonyeshane, anamuonyesha cha kwake, yeye cha kwake tofauti, wenyewe anajua.
Umetoka kikosi gani eh?
Ndio yule bwana tena mwingine ambaye mwenyewe sasa kupiga simu.
Ndio. OG.
Yaani alikuja defender hapo kuja kukamatwa. Amekutwa na sare mbili mama, amekutwa na kumbe hiyo gari alokuja nao kwangu mimi ilikuwa ya kwanza. Yaani kazi yake anabadilisha tu. Akiona mambo ameshaharibu sehemu ametapeli, anabadilisha gari nyingine, anauza, anabadilisha gari nyingine.
Mm. Matumizi mabaya yote hayo ya nini?
Wewe
Ya kazi za watu, matumizi mabaya pia ya nyadhifa za watu.
umeona? Sasa huyo ana akili timamu.
Usikitamani kitu ambacho huna uwezo nacho, usikitamani.
Na huyo ana akili timamu kabisa. Yaani hiyo ni tamaa.
Ni ujasiri tu na ni tamaa, yani mtu kutaka kuharakia maisha ambayo wewe yani hujataka yani huna uwezo nayo.
Mm. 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 Ungehangaika ungesoma. Kwani wale unafikiri wanachukuliwa kama chafya wale? Wale wanasoma.
Ndio maana nasema hivi, usitamani kitu ambacho huna uwezo nacho, kwa sababu utakapoendelea kukitamani kitakupa ushawishi na baadaye kitakuja kukuumiza.
Kitakuumiza, ndio hivi sasa kinamuumiza.
Kwa hiyo kama huyu aloitisha mkutano nini sijui kampeni, najua mwenye jina linaloita, aenda kumdhalilisha mbaba wa watu, anatumia brand ya watu, ameenda kumdhalilisha.
Mm.
Hata mwenyewe alikuwa juu kama hiyo siku alikuwa hiyo sehemu, lakini Mungu ni mwema, kajulikana.
Mm. Mm.
Umenielewa?
Unaambiwa
Lakini katika kujulikana kote, huyu bado kipo kitu kitamkuta kikubwa. Huyu mwingine, huyu bosi mwenyewe mwenye jina lake amsamehe.
mm.
Yule bwana ana nani yake mwenyewe, ana dini yake, kwa hiyo
Ana neno mm.
Ana kanuni yake.
ana imani. Kwa hiyo kaona mimi na wewe kila mtu afanye mambo yake, lakini ujamaa mimi na wewe ndio umefanya nini?
Mm. Umekwisha.
Umeishia hapa kwa kunidhalilisha.
Mm.
Sijui
Unaambiwa
Mtazamaji wa Kitenge jamani, mtazamaji wa Kitenge TV, yani bado tunaendelea na gumzo mtaani.
umenielewa?
Leo mada ni tamu, mada ni pambe. Yani tunazungumza hapa kwa sababu haya mambo jamani yapo katika maisha yetu ya kawaida. Na lakini lengo ni mtu wewe mwenyewe uweze kujitathmini. Umeona eh? Tusipende kuharakia maisha jamani. Kila kitu kina hatua. Hata huyo unamkuta mwenzio ametengeneza jina lake. Kwa nini kama wewe unamuona yeye ana nafasi kubwa sana, ametengeneza jina, kwa nini usimtumie yeye akusaidie na wewe kutengeneza jina lako?
Kutengeneza jina lako
yes.
Umenielewa eh?
Mm.
Tena ni vizuri zaidi kwa sababu upo naye muda mwingi, una jambo lako unamwambia, unamtanguliza yeye kila hatua unaofanya unamtanguliza.
Mm. Mm. Ndio.
Kama mtu ameamua kukushika mkono au ameamua kuwa na wewe, atashindwa kukusaidia? Sasha na Johari
Kwani hicho alichoenda kukifanya angesema amfuate bwana, mimi nina jambo langu hivi na hivyo, kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie hata wale watoto niwape riziki, angeshindwa anawagaia watu wangapi?
Mm. Kweli.
Lakini yeye kaenda kufanya kitu afu yani mimi mpaka saizi
tena.
Na nikwambie baadhi ya vitu kama hivyo vinakuwa pia vinakuwa vina prosesi zake.
bado najiuliza.
Mtu unamwambia kitu mapema na yeye pia anakuwa anajipanga, kwa sababu saa nyingine mtu ni binadamu, yeye mwenyewe ana mambo yake mengi pia anafanya hivi na vile.
Kabisa.
Lakini sasa wewe unatoka huko from nowhere kama chafya vile imeshakushika, unaenda kufanya mambo yao ya ajabu. Unawaweka walimu wa watu kuanzia asubuhi, watoto wadogo kuanzia asubuhi 12 mpaka 10 jioni, watoto bila maji, bila chochote,
Manake alidai kwamba hiyo saa 12 anataka akimbie nao, wakimbie sijui riadha, sijui wakimbie nini.
Tena unaambiwa hao walimu tu kwa sababu ndo wali kama Mungu alipata namba za watu. Lakini mama yuko wanaenda kutangaza. Upo kwenye vyombo vya habari vingine wanaenda kutangaza mama wapewe hela, kwa sababu huwezi kumwahidi mtu 50,000 kwa siku, walimu 14.
Kwenye vyombo vikubwa.
Shilingi ngapi shoga yangu?
Alafu
450,000 hiyo, sio kitu kama hiyo, umeelewa eh?
Bado watoto wajala.
kumbuka ilikuwa sio siku ya kazi.
Mm.
Ilikuwa ni weekend ujue.
Yaani ina maana watu wameacha kazi zao majumbani kwao, wameacha wanaume zao, wameacha watoto zao.
Watu wameacha shughuli zao, wametoka, eti wameenda kumsikiliza yule mtu. Kweli jamani?
Lakini nikwambie Sasha na Johari, hii unaona hayo mambo mpaka huku kwetu Swahili.
Yeah.
Umeona haya mambo ya unakuta mtu labda kama madukani kwa Mangi au gengeni, umeona eh?
Mm. Mm. Mm.
Kuna mtu mwingine tu, unajua kuna watu sio ambao wanaenda kila siku magengeni.
Ndio.
Unaona, au mimi ndo na urafiki na wewe tena shoga yangu, unajua wewe maisha yako, unajua Uswahilini kwetu kwa maisha tunatofautiana. Kuna mtu mwingine maisha yake mazuri kidogo, mwingine ndio vile, mwingine ndo magumu kabisa.
Magumu kabisa.
Sasa kuna mwingine gengeni uendi wewe labda ndio mfanyakazi wako, umeona?
Ndio.
Sasa kuna mwingine akishajua mama fulani yeye haendagi gengeni, yeye tena ndo anapoenda.
Anatumaga labda watu
Ai, kwa sababu tu yupo karibu na mama fulani. Naomba nyanya hapo, tena anapoja kuchagua. Hizo hizo za 500 500, hizo za 1000 1000, fungu 2 3 hizo niwekee hizo. Umeona? Anachukua mama vitunguu, mikaroti mama, mihoho, kama ni midagaa, anasomba, yani anakusanya.
ya kibabe.
Atakuja akirudi kutoka kazini atakuja atakupitishia.
Atakuja tanini.
Sasa kuna watu wengine wastaarabu hawajui kudai.
Mm.
Umeona? Ukiona mpaka watu wanakuja kudai, wengine ndio ile deni limekaa muda mrefu sana anakuja kudai. Na hata hayo mengine yote yamekuja kwa sababu hao wengine wameshindwa kunini kuvumilia.
Kavumilia mtu kachoka. Lakini kama angesema wanyamaze,
Wangekuwa wavumilivu ina maana
Wangesema wanyamaze.
mpaka saa hizi ingekuwa mambo yanaenda chini kwa chini.
na
Kwa hiyo mambo yangekuwa bado yana nini yanaendelea. Unajikuta wewe kumbe mtaani, unakuta mwingine ananyamaza.
mm.
Mtaani wewe unasema mwenyewe hujui. Ai, yule usimuone hivi aifaendesha gari, afanya maisha mazuri, anakopa hapa kwa mangi.
Unapita mbona alivyo? Ana madeni kama nini hapa? Kila siku ana kazi ya kuwatuma watu, mwenyewe kuja aje. Yeye kutwa nzima yuko ndani kwake tu, anajipepea
Umeona?
Alafu wakati unazungumzia hivyo mwenyewe hujijui kama unazungumzia.
maseni. Huna hata moja. Yaani mpaka siku nakuja kujua, saa nyingine kama uko kwetu Uswahilini ndio kideni kishafika mama 50,000, mwenye duka naye anaona mtaji sasa
Una hata moja.
Mbona kimya?
mbona mtaji sasa unakuelekea huko.
Bosi anapita tu hapa na gari ashushi vioo, kwani hajui kama mimi namdai?
Kama namdai au vipi, mbona dharau analeta, ndio unapoambiwa bwana fulani anakujaga hapa anakuja kuchukua vitu kupitia yeye, ndio unabaki unatamaki
Kabisa.
Mie lini nilimtuma?
fulani mimi tangu lini? Sasa na hapo ukishamwambia hata yule mwenye duka mwenye nini, tangu lini huyu mtu anakuja, vitu vishafanyaje, vitu vishachukuliwa, muda ushakwenda. Inachobidi wewe mwenyewe sasa uingie mfukoni ufanyaje, utoe, kwa sababu hata yule fulani ukimuita ukimuuliza, mwisho wa siku atabaki anajingatangata.
Ulipe.
Umenielewa? Unakuja kuingia madeni mtu ambao hayajui kwa sababu tu ya ujamaa na mtu fulani.
Kwa hiyo mimi nataka kujua. Kwa hiyo mimi nataka kujua, kwa hiyo mwisho wa siku inakuwa ni tamaa, mwisho wa siku ni uchizi, mwisho wa siku kwamba ni mtu tu ambaye umeumbwa una mshipa wa aibu.
Sasha, yani hii hapa mimi nataka nikwambie hii ni tamaa Sasha.
Nataka kujua hii ni nini.
Mm.
Umenielewa?
Yote ni tamaa, kwa sababu kama wewe ulikuwa una uwezo wa kufanya kazi, huwezi kufanya kitu cha namna hiyo. Hao ni watu ambao wanataka kuharakia maisha, wanapenda vitu vizuri, tamaa. Umenielewa? Kwa sababu wewe unajiona kabisa huna uwezo wa kulala hoteli nzuri, huna uwezo wa kuvaa kiatu kizuri, huna uwezo wa kuvaa nguo nzuri.
Ndio. Ndio.
Tena kama wadada mjini ni wengi sana kwenye maduka mpaka wanadhalilishwa.
Ndio.
Ndio,
Upo mtu anaenda kwenye duka kwa sababu tu brand fulani anajulikana, mwingine anambia nachukua kitu fulani nitarudisha. Umenielewa? Kama unajijua huna uwezo wa kuchukua hiko kitu kikubwa, kwa nini achana nacho?
Achana nacho.
Unaambiwa mtu anajiita CEO. Upo mama?
Hivi maana CEO anaijua?
Yaani kwanza hii CEO jamani, kila mtu jamani sasa hivi CEO.
Hiyo CEO anaijua maana yake?
Hata mimi Rida Baby jamani.
Mimi ndio nachoka.
Na yeye pia ni CEO.
Nitakuwa CEO jamani, wa gumzo mtaani mpo.
Labda mimi sio mtu wangu nyumbani.
Lakini mimi sasa si
Kiukweli huyu baba akajua kuitetemesha.
jamani,
Yaani hii wiki ilikuwa ni wiki ya vituko vya kwake yeye.
yani wiki jamani, niseme tu kweli, watu jamani, msipende kutumia majina ya watu vibaya.
Vibaya kweli.
Umeona? Kama mtu kakupa nafasi ya kuwa naye basi mtumie vizuri, umeona? Lakini usitumie brand ya mtu vibaya. Jamani, kuharibu brand ya mtu, kutengeneza brand ni kazi Sasha.
Sana.
Kweli.
Kwa sababu unapomharibu mtu, kwa mfano what if huyo mtu angeenda kuripoti, umenielewa? Angeenda kuripoti kwenye hivyo vituo. Kwa hiyo yeye aanze tena kufanya kazi. Hata wewe Sasha unaanza tena kufanya kazi kuwaaminisha watu.
Kuwaaminisha watu ili wakuelewe sio kweli.
Wewe wakuelewa, sio kweli.
Ule muda ambao unawaaminisha watu wengine hawajakusikiliza.
Umeelewa? Na kumbuka katika watu unaoaminisha kuna watu tayari wameshaumia nafsi zao. Kwa hiyo mtu anakuwa na maswali mengi kwamba huyu inakuwaje?
Mpaka anakuwa hivi.
Yaani mpaka
Yaani
Ana shida gani?
imekuwa hivi. Yaani kwa wapi?
huyu ni kioo, lakini yeye kioo hichi kaamua ajitizame mwenyewe hata
Ana tatizo gani? Au
Umeona?
yeye au akivunje.
kakivunja.
Yaani yeye kioo, lakini katika kioo chake kaona haka nyinyi mbwa, ngoja nikivunje kioo, sina haja kujitizama wala kuwatizama na nyinyi. Kwa hiyo mwisho wa siku mtu tayari kashatumia nguvu nyingi sana kuitengeneza brand yake. Muache. Huwezi kujua kapita katika magumu yapi, kadhalilika, kafanyaje mpaka hapo alipofikia. Lakini wewe kwa sababu akili yako ni fupi kufikiria, ukaona nitamkomesha huyu brand mwenyewe anaitaka, ninaipenda. Unaipenda, unaitaka, tafute yako.
Ndio.
Na siku zote kumbuka Sasha na Johari, ukishajenga brand yako ikishashuka kuipandisha tena kama vile mara ya kwanza ni ngumu, kwa sababu kwanza kumbuka kuna mabalozi ambao kuna watu wamekupa kazi wewe, umeona walikuwa wanakuamini.
Imeshuka. Ni ngumu. Ndio.
Kuna watu ikiwezekana walikuwa wanatanguliza tu pesa, yaani hata kama hujafanya kazi yao utasema nitafanya, hawana shida na wewe, lakini unaweza kuwapoteza watu wa namna hiyo. Kama mtu anaamini kama wewe unaweza kutapeli 100,000 au 50,000, anaweza kukupa kitu cha milioni 50?
Hawezi.
Hawezi kukupa kwa sababu anakuona wewe kama 50,000 tu ni shida, yani unaanza kutapeli huko. Je, akikupa pesa nyingi utanani
Ukipa hiyo mamilioni hela, si ndo utaanguka wewe mwenyewe hata sehemu nyumbani kwako ufike.
Umeona?
Tukikaa tukifikiria, tukienda mbele tukirudi nyuma, yani huyu bwana ni amekosea sana.
Tena amekosea, alafu kila anapojaribu kumfikiria anamkosea majibu.
Sana sana.
Yaani sijui nimekatika fungu gani.
Hata mimi pia nikikaa nikifikiria hapa mlikuwa mnaongea Sasha na Farida, lakini kuna baadhi ya vitu vingine nikikaa nikifikiria, yani ujue havi make sense kabisa.
Ila ana ujasiri, yaani ujasiri wake ni mkubwa sana.
Sio ujasiri pia. Sio ujasiri, nikwambia pia mazoea yalopitiliza ni ukosefu pia wa adabu.
Adabu, hana adabu.
Ana adabu kwa sababu ujue ukishindwa kuwaheshimu wazazi wako pia hata mtu mwingine mtu baki huwezi kumheshimu. Ukishindwa kumuogopa mzazi wako au familia yako, hata mtu baki pia huwezi ukafanyaje?
Kumuogopa.
Ukamuogopa. Hivi ujue mtu anatoa pesa yake mfukoni anakupa, unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya vile, yule mtu inabidi umheshimu, umuogope. Lakini yule mtu unapomchukulia simple simple, ina maana kwamba mimi nikifanya alafu na pia kitu kingine, kwa baadhi ya au watu wengine baadhi yao wenye brand ujue wanakuwa pia ni wapole.
Unamuweza.
Ujue saa nyingine upole nao unasababisha vitu vingi sana pia vikukute. Unaweza ukachukulia kitu kawaida, hivi ni kawaida, hivi ni kawaida, labda unamfanyia fair. Kumbe vile mtu unavyomfanyia fair ndo anakuona kama vile wewe zumbukuku, mwisho wa siku anakuja kukutia kwenye matatizo ambayo makubwa sana, ambayo hata wewe mwenyewe
Unamuogopa.
Kabisa.
ukikaa ukifikiria unajiuliza mara mbili mbili, huyu mimi nimemfanyia nini au nimeshawahi kumkosea nini mpaka inafikia hatua anafanya kitu hiki.
Na
Na ukishaangalia kile kitu kinakuwa ni kikubwa mwenyewe, wewe mwenyewe kwanza yani binafsi tu mwenyewe kile kitu kinakuumiza cha kwanza.
Na unajua nini Johari, kama ulivyo
Kwa hiyo sasa mimi nataka kujua, kwa hiyo anatakiwa watu ambao alokopako, yani sehemu zote alizopita hizi kaenda kupigisha shoti. Kwa hiyo anatakiwa sasa mwenyewe baba mwenye jina lake ndo atakiwa alipe.
Yaani kiuhalisia Sasha, mtu yoyote akikuchafua sehemu, anayetakiwa kujisafisha ni wewe mwenyewe kwanza.
Popote pale, popote pale. Ndio.
Umenielewa? Kwa sababu ukimtegemea yule mwingine pia anaweza akaendelea kukuchafua zaidi ya hapo. Umenielewa? Kwa sababu yeye Kiuhalisia lazima itetee nafsi yake.
Ndio. Mm.
Ndio.
Umeona eh? Atajitetea nafsi yake, lakini hatotetea nafsi yako wewe, kwa maana hajui wewe mapambano yako mpaka umefika pale, yani umepitia vitu gani.
Kweli.
Kwa lazima wewe uanze mwenyewe kwanza kujisafisha, ujiweke sawa, umeona eh?
Mm. Mm.
Na yeye ni watu kama hao ni kuwaondoa. Na nani Johari, au watu pia kwenye hizi makampuni mengi sana wapo huko.
Ndio.
Kuna mtu tu akiwa karibu na bosi ni shida.
Ndio.
Umeona eh?
Mm.
Na nakumbuka katika moja ya makampuni ambayo niliwahi kufanya kazi, kuna miongoni mwa wafanyakazi walikuwa na kawaida, yani mtu akikaa karibu tu na bosi, yani kwa sababu tu yule bosi ana
Mm. Mm.
Yaani ndo anawajua.
jina, anajiona yeye kama akitoka bosi yeye ndo mdogo wake bosi.
Yeye na akitoka bosi ndo yeye, ndo yeye.
Tena unakuta hata huyo bosi ndugu zake hata hawana hayo mambo, lakini yeye tu kila akifanya sehemu kitu, mtu anakujibu vibaya,
Hawana time.
Mm.
mtu yani anajiamini, mtu akienda sehemu fulani, fulani atakuja, fulani ndo anashughulikia, yani kila sehemu anamtaja kwa sababu tu yuko karibu au wamepiga picha wamewekwa wote.
Mm.
Kwa hiyo ile picha yeye, ile picha moja
Mtajuta.
Eh.
Kila ai.
inaweza ikakukosa katika maisha yako yote. Yaani kila anapoenda, hii bosi bwana, tulikuwa sehemu fulani bwana, unajua pale mkutano tulikuwa tunaongea
He.
Eh, na mtu akiona vile unamwaminisha.
mambo, si unajua wanakuwa na mbwembwe
Eh,
Na mtu akiona hivyo lazima pia mtu afanye nini
Yes,
unamwaminisha.
aamini eh.
Eh.
unamwaminisha Na kwa sababu pia ni mfanyakazi.
Mm.
Alafu kitu kingine ni watu jamani, mnatakiwa muelewe. Mkiweka karibu na watu ambao wenye nyadhifa fulani au karibu, msijaribu kutumia nafasi zao vibaya.
Mm.
Kwa sababu watu kwa wana design hii, mimi Sasha, mimi ukiwa wewe ndio una nafasi kubwa, ukiwa mbali na mimi naanza kukuzungumzia vibaya.
Yes. Kila mtu na nafsi yake pia.
Ah, yule analinga sana. Unajua sisi Waswahili, huruka yetu kuongea mama.
Ndio.
Mm.
Umeona maneno ndio jadi yetu, kusema watu ndio maisha yetu, huwezi kulala bila umbea.
Mm. Mm. Mm.
Mwenzangu mimi kwa
Upo.
Naambiwa sikia
sababu mimi mwenyewe unanisema na mimi kukusema sio kitu cha ajabu.
Ehe.
Kwa hiyo mimi nakusema na wewe niseme.
Umeona eh? Kabisa kabisa. Kwa hiyo unakuta mtu kama namna hiyo ukijitenga, yani wewe ukimwona tu bosi kaingia katoka.
Eh.
Ndio maana mabosi wengine hawataki mazoea na watu. Kwa sababu mambo kama haya, humjui kwanza bosi anaingia saa ngapi, anatoka saa ngapi, anafanya nini.
Mm. Mm.
Yaani hata kwenye picha zake ukimwona labda kama na picha zake na watu wale sio kampuni fulani kwa ajili ya biashara, hana kampuni na watu wote wadogo wadogo kufanya kazi, kwa sababu ya mambo kama haya
Mm.
Hawataki shobo.
kuepuka. Hawataki shobo, unaona?
Ah.
Lakini nyinyi mkipewa
Na hii yote wanafanya kwa ajili ya kujilinda nini wao wenyewe, kwa sababu kuna watu wengine wakipata nafasi
na brandi zao.
Wanazitumia vibaya.
wanazitumia vibaya.
Eh.
Unaona, mtu akipata nafasi anaweza kumzungumzia hata mtu, ah, huyu bwana nilikuwa naye kitu fulani, yani huyu miayusho, umeona?
Mm. Huyu ni Ayusha huyu. Huyu analewa sana huyu.
Ukimpa nafasi ndio hivyo tena, ah, huyu bwana sasa, kwani tena sehemu za starehe, ah, huyu bwana rafiki yangu napiga naye story mpaka saa 7 saa
Mm. Huyu anabadilisha wanawake kila siku huyu.
Namuweza vizuri tu.
8 namuweza vizuri sana.
Ah, huyu ana lolote huyu.
Ndio tena anapotaka jambo lake anaambiwa sasa, haina shida, mimi sikufanikishia, fulani atakufanikishia.
Mm.
Na hiyo yupo watu wengi sana na mabosi wengi sana imewakosti kwa ajili ya watu wa namna hiyo. Jamani, mwisho wa siku mtu akikutenga utaona kama mtu ana roho mbaya, anajisikia sana, maana ndo anapewa hizo sifa hizo.
Ana roho mbaya. Mm. Mm. Ah, ndo alivyo yule.
Lakini kuishi na watu ni tabu.
Mm. Kazi.
Umeona, na kuishi na watu ni nini?
Mm.
Kazi.
Kazi.
Sio kila mtu ambaye unaweza ukaishi naye anaweza kuwa kama wewe kuvumilia.
Kuvumilia mapungufu yako.
Umeona? Lakini jamani, tuacheni tamaa. Unataka jambo lako, tafuta wewe mwenyewe. Unatafuta uwe kama mtu fulani, muulize ulipita pita vipi?
Ulifanyaje fanyaje?
Mm. Au nifanye nini?
Ehe. Au nifanye nini?
Nishauri. Eh?
Na huwezi kufika bila, yani huwezi kujua kitu bila kuelekezwa.
Kabisa.
Mm.
Hakuna kitu kama hicho, lazima upite kwenye sehemu ambazo tayari kuna watu wenyewe wanajitamani malejendari.
Eh, legendary.
Legendary sio ile watajua wenye na kizungu chao.
Eh.
Kwa hiyo unakuta watu wa staili kama hiyo, lazima upite hiyo sehemu ya hawa watu kwa sababu yule ni mtu ambaye anatakiwa kuongoze wewe.
Ndio.
Hatuwezi wote kujua, ni lazima wengine tushindwe ili tuweze kuelekezwa ili tufike kwenye malengo yetu.
Mm.
Lakini wewe hutaki kujua, hutaki kufundishwa. Wewe unachojua ni kuvaa suti zako hizo zisizoeleweka, basi safari na mziki mama. Ukiamka mtu ajue enda kazini, kumbe enda kutapeli watu kweli.
Sio kweli.
Umeona?
Mm.
Kweli.
Kwa hiyo mwisho wa siku jamani, watu ambao mnafanya hizi tabia za utapeli muache.
Ndio.
Muache mambo meusi, muache kuharibia watu brandi zao. Umeona? Umeona na shida na hela, omba. Tafuta kazi. Mtoto wa kiume ushafikisha miaka 18, tafuta kazi. Wewe unataka kupanga, ukae kwenye nyumba nzuri, hutaki kufanya kazi, unataka kufanya nini? Ndio maana wengine mnafanya mambo ambayo hayastahili kwa sababu namna wanayataka, wanataka mambo mepesi.
Hawa wanayataka. Haya mambo wanayataka.
Unataka kumwagilia upo.
Wanataka mteremko. Na wapo watu kwa ajili ya kufanya vitu kama hivyo.
Watakawanikiwe. Mm.
Kwa hiyo yani ukimwona mtu hata mwenyewe ambaye unamjua au unamfahamu, umuelewi anapenda vitu vizuri afu kufanya kazi hataki, kazi ni uongo. Unajua kuna watu wanaishi kwa ajili ya mdomo tu.
Eh.
Kabisa.
Hana kazi. Kazi yake yeye Kaja hapa, kaongea hivi, katoka hapa, kaenda kupigisha shoti hivi. Yeye ndo maisha yake anafanyaje?
Na
Yanakwenda
Na maisha tuliokuwa nayo yanayotuzunguka tunapenda umbea. Kwa hiyo ukija kuambiwa kitu, basi hata kama kakiongea cha uongo unakiona cha kweli.
tena kwa kuongezea jamani, huko mtaani jamani, watu wakiwa wanakuja, mtu anasema sijui fulani kanituma, sijui kitu fulani kanituma. Jamani, hakikisheni piga simu au mtafute mwenye namba kabisa, hakikisha kabisa ile sauti unaoisikia labda kama
Piga simu, weka loudspeaker.
ya fulani mwenyewe
ya wewe ndo mwenyewe, kama unaisikia redioni, kwenye TV au sijui unamuona akizungumza kwenye mitandao ya kijamii, hakikisha ndio mwenyewe, ndio umpe mizigo. Hivi hivi jamani, mtazidi kutapeliwa. Watu mjini mambo magumu, uhuru umezidi, watu wanataka kutumia uhuru vibaya.
Uhuru
vibaya, uhuru wa
Uhuru
umepitiliza, uhuru wa manyani.
manyani.
umepitiliza. Jamani, mtazamaji wa Kitenge TV, hii ilikuwa ni Gumzo Mtaani na leo mada yetu ilikuwa tunazungumzia watu ambao wenye mambo ya utapeli tapeli. Ulikuwa na mimi Farida Msekwa, lakini ulikuwa na Sasha mtoto wa Kishua, unataka kumuita Dida Sheko, mambo mengi. Sasha leo ametema miongo yake, so shida zake hajaroga, hapana.
So shida zangu, sijarogwa au nyinyi mmerogwa? Sijarogwa.
Sasha yeye atapeli, ana mambo meusi. Lakini upande wangu kushoto nilikuwa na Johari, unaweza kumuita Mama Kenge Official kwenye ukurasa wake wa Instagram. Asante sana AC Beauty kwa kutupendezesha jamani. Pia asante Pizo Wida jamani, kameramani wetu. Lakini usisahau kusubscribe Kitenge TV.